Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na Mnandi Junior kuzungumzia maneno kupishana kwa mashabiki wa Simba kuhusiana na kadhia iliyomkuta Ladack Chasambi. Kulikuwa na maneno ambayo yalizungumzwa na baadhi ya mashabiki wa Simba wakimlaumu Chasambi, lakini baadaye wakawa wamejirejesha kwenye utaratibu wa kumsamehe mchezaji wao na kusonga mbele. Mmoja wa mashabiki hao ambao walikumbwa na kadhia hiyo ni pamoja na Mnandi Junior. Naenda kupiga naye story kwa nini imekuwa hivi, na hivi sasa tunasikia baadhi ya mashabiki wanarushiana maneno ya hapa na pale. Bwana, mambo vipi?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu. Leo tumeamka tukiwa salama siku ya Jumanne. Kwa hiyo leo ni siku ambaye Mwenyezi Mungu ndio siku ambaye ameumba moto siku ya leo.
Bwana, mambo yanaenda?
Yanaenda.
Bwana, nyinyi mashabiki wa Simba kuna nini? Mbona kama mnarushiana maneno maneno hivi?
Binafsi niseme tu, kila mwanadamu hajatolewa nyongo. Kila mwanadamu ana muono wake na ana maoni yake, lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea ndani ya klabu yetu si sawa kwa mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na wanachama. Kwanza natakiwa kila mmoja atambue nafasi yake na kila mmoja atambue majukumu yake ndani ya klabu. Nini maana ya slogan ya nguvu moja? Wazee wetu walioanzisha klabu toka 36 hawakuwa kwamba na uelewa uliokuwa potofu. Kwa nini umetafuta slogan ya nguvu moja? Maana yake ni ushirikiano wa pamoja. Kama ushirikiano wa pamoja, lazima tuzungumze kwa pamoja, na hata ikitokea emergency, mtu ameteleza, amezungumza kinyume na utaratibu, basi hautakiwi wewe kumjibu kinyume na utaratibu. Kuna kanuni ya kupita na kuzungumza ili kuweka jambo sawa. Siku zote moto haujibiani kwa moto. Sawa eh? Moto utajibiana kwa maji, utazimwa, maisha mengine yataendelea. Lakini baadhi ya wanachama na mashabiki kujiona kwamba wao ni nguri ndani ya klabu ya Simba, wanaamua kuzungumza kile kitu ambaye anakiona yeye kinafaa, ambaye ni sio sawa kwa klabu yetu kwa sasa. Na klabu yetu tulikuwa kama hatuko pamoja kwa kipindi cha miaka mitatu, yani tuko vice versa. Lakini ndani ya msimu huu kabla hujaanza, vikao vingi vilifanyika ndani vya viongozi wenyewe wakasafiana nia, lakini pia na sisi kama wanachama katika matawi yetu tumekaa vikao vingi kwa ajili ya kuwa kitu kimoja, kuhakikisha Simba yetu inafika tunapopahitaji. Na kweli mwelekeo unaonekana toka msimu umeanza mpaka hapa sasa tulipo, Simba mshikamano upo. Sasa inapotokea lapsha ya hapa na pale, ukitaka kumjibu mwanadamu mwenzako hutakiwi kumjibu vile ambaye yeye amezungumza. Unatakiwa utafute njia sahihi ya kuzungumza na yeye ajue kwamba labda amekosea ama la, lakini sio unatoka tu kwenye vyombo vya habari unatumia umemba wako na kwenda kudhalilisha mpaka kazi za watu.
Bwana.
Ile inakuwa kitu ambaye akifai, kiliniuma.
Bwana, ili sakata la GB 64 na Kisugu tumeona kidogo kama wanarushana maneno hivi.
Ya, amemzungumza, hakumtaja jina, lakini kwa mazungumzo yake manake amemtaja. Unajua siku zote kuna wale wanaozunguka mbuyu, ila ukisomea Cuba unajua kabisa hapa mimi nimelengwa. Na yeye binafsi siku ya jana nimeona amemjibu tena, ameongea kwa hasira zaidi, ameongea kwa hisia zaidi. Sasa ile mimi sikupenda, kwa sababu sisi wote tunajenga Simba moja. Kama mtu anafikia kukujibu kwa ukali kiasi kile, manake ulichozungumza kimemuuma. Hata mimi nilivyoiona clip ya Kisugu iliniuma, sababu ametoka nje ya utaratibu wetu wa Simba. Kwa sababu unapozungumza kwamba unawataji kwamba mpira wetu umevamiwa, mpira wetu una wahuni, sawa? Muhuni ni nani ndani ya Simba? Sawa, mtu ambaye anaitakia mema klabu yake unawezaje kumuita muhuni? Unapomwambia ukweli kijana wako nyumbani, wewe unampeleka mtoto shule, kule mwalimu anapomtia bakola, anarudi nyumbani mtoto analia. Ukiangalia unalilia nini? Mwalimu amenichapa. Unamuuliza amekuchapa kwa sababu gani? Nimefanya 1 2 3. Ukiona lile kosa, na wewe kama mzazi utakuwa muongeze mwanao bakola, ili kutaka mwanao akae kwenye njia, na wewe utakuwa muongeze kumpiga stiki. Lakini ukianza kuleta kumzomba mwalimu, kamuonea sina nini, unaendelea kumtengenezea usugu mwanao na hataelewa shuleni, na mwisho wa siku inawezekana asimalize shule. Tumeelewa kwa makini? Kwa hiyo binafsi tutambue majukumu yetu. Kumsema mchezaji kuna mara mbili, kuna kumwambia ukweli na kuna kumpotosha. Lakini wana Simba wote walikuwa wanazungumza, walikuwa wanamwambia ukweli Chasambi. Sawa eh? Watu walimsema Kibu Dennis, lakini Kibu Dennis yule pale yule amerudi leo tunamuimba. Bila kumwambia ukweli Kibu Dennis usingemuona. Wana Simba ndivyo tulivyo, yani tumeumbwa watu wa mpira. Lakini isitokee mtu umo anaanza kumwambia mtu yule muhuni. Sawa, kwenye mpira. Yani mpira umevamiwa, madereva wa malori, boda boda, daladala, maendesha maguta, wauza chipsi na mishikaki, eti leo wanauzungumzia mpira. Wewe Kisugu una sekta gani ambayo uone wewe una mamlaka ndani ya Simba kuzungumzia mpira? Au walioanzisha hiyo timu toka 36 walikuwa wanafanya shughuli gani mpaka wameianzisha Simba mpaka leo ipo, wewe unaikuta? Sababu yeye kazaliwa Simba kaikuta. Kwa hiyo kuna maneno ya kuzungumza kwenye like na ushakuwa maarufu ndani ya Simba na uko karibu zaidi na timu. Kwa hiyo namuomba Kisugu abadilike na waombelazi wana Simba ambaye anawaita madereva wa bodaboda, malori na mabajaji, sina wauza chipsi, huko ni nje ya utaratibu. Sekta ya mtu Haihusiani na kuijua Simba. Yaani kwa hiyo dereva wa magari hawezi kuijua Simba. Dereva wa bodaboda hawezi kuijua Simba. Mzinza si yule pale. Mbona anacheza mpira akitokea kwenye kijiwe cha bodaboda? Kajifunzia wapi mpira? Kwa hiyo tuheshimu sekta za watu. Tusidharau sekta za watu. Sisi ni nguvu moja, tuhakikishe hata kama mtu ameteleza basi tuzungumze, tukutane, tuzungumze, jambo liishe kwa pamoja. Lakini usio unatoka kwenye media unamjibu mtu kwenye media kwa kutaka kujua kwamba mimi naijua zaidi Simba au unajua zaidi mpira kuliko mtu mwingine. Hicho kitu hakipo. Kila mwanadamu atakuwa ale urefu wa kamba yake. Simba ni moja, wote ni wamoja. Hakuna anaokula Simba Sports. Si asilimia kubwa, kila mtu anatafuta kimipango yake. Kwa hiyo unapoenda kudharau kazi ya mtu kwa sababu ya mpira, kiukweli imeniuma sana. Naomba abadilike kwenye hili.
Kwa hiyo swala la maneno kurushiana kwa GB 64 na Kisugu, mashabiki wa Simba hawa wawili, chanzo kikubwa ulichokiangalia ni nini hasa?
Chanzo kikubwa siwezi jua huko nyuma ya panzia kuna nini, kwa sababu yeye Kisugu hajamtaja jina, lakini kwa mimi muonekano wangu na jinsi alivyozungumza moja kwa moja amemlenga yeye, kwa sababu katika mtu ambaye ameenda instead moja kwa moja kwenda kutaja kwamba huyu utakuwa hivi kutokana na ile ni jaziba. Kila mmoja, ndio maana nimesema hakuna mwanadamu aliyotolewa nyongo, na mwenyewe amekuja siku ya pili yake ameenda ameclear pale kwamba ni kweli niliongelea hasira. Nini maana ya kusema aliongelea hasira? Lakini mwisho wa siku sio tulivyotarajia, na ndio kimetokea vile kupata sare ile. Kwa hiyo sare ile ilituuma kwa sababu magoli yote tumefunga wenyewe. Tumeassist na kufunga tumefunga wenyewe. Lazima watu waume. Sio, umeelewa kwa makini. Kwa hiyo binafsi wewe usiende sasa kutafuta kama kiki kupitia pale na kutaka kuwa juu zaidi ya fulani. Kila mmoja ale urefu wa kamba yake. Lakini sio kwenye Simba kila mmoja aione Simba ni zaidi kuliko mwingine. Simba ni moja, na sisi ndio maana slogan yetu ni nguvu moja. Haina mtu zaidi. Wote ni wamoja. Tukiwa kama wanachama tushirikiane kuisupport timu yetu. Sio muda wa kukaa na kuanza kumziaki mwenzako na nini. Tukae kitu kimoja, kuteleza sio kuanguka. Tuisupport timu yetu. Na kijana kunapomwambia ukweli kesho atajifunza, lakini usipomwambia ukweli kesho atarudia haya. Kwa hiyo tupo kwenye kuambiana ukweli, hatupo kwa ajili ya kupotosha umma, hatupo kwa ajili ya kumkashifu fulani kwa moja mbili tatu, hatuko huko. Sawa, eh? Tunajua ni mchezaji mzuri na ndio maana tumemsajili kutoka Mtibwa kumleta Simba. Huu msimu wake wa pili amecheza Simba msimu uliopita na wamepambana wakiwa kama vijana, wamesaidia Simba kubaki kwenye ligi kuu na kucheza mashindano ya kimataifa. Tunawezaje kumkashifu Chasambi? Amekuja lini Simba? Mbona alikuwa azungumziwi? Kwa binafsi kwenye makosa lazima tuzungumze ili mradi mchezaji ajitambue kwamba hapa mimi nimekosea, ili aweze kutoka pale sasa aende mbele tunapopahitaji. Kwa sababu leo tusipozungumza kesho anaweza katokea makubwa zaidi ya haya. Kwa hiyo wana Simba tulikuwa na haki ya kuzungumza kwa mchezaji wetu na tumeshafunika kombe, ameshapita. Na binafsi kama juzi tumekata keki ya upendo kwa ajili ya kusema kwamba tumemsamehe kijana wetu na wale wengine wote ambaye wamefanya makosa hapa karibuni. Hakuna mtu asiyofanya makosa. Kila mwanadamu ana mapungufu na makosa anafanya, lakini pale inapotokea kosa kuna haki ya kuambizana ukweli. Lakini sio sehemu ya wewe sasa kwenda kumkabia mtu juu, kwenda kumdhalilisha na kumtukana, kwa sababu unaenda kutangaza simu uza chipsi, mishikaki, ile ni dharau.
Kwa hiyo Mnandi umekasirika sana kuhusiana na swala zima la kumgusa GB 64.
Sijakasirika kwa ajili ya kumgusa GB 64 tu. Yeye amezungumzia kwa wana Simba mpira umeingiliwa, hajamzungumzia mtu mmoja. Ndio maana akataja wauza chips, hajasema muuza chips. Angesema muuza chips angekuwa amemtaja mtu mmoja tu. Yeye ametangaza wauza chips, waendesha boda boda, waendesha bajaji na malori, mpira umevamiwa na wahuni.
Lakini GB 64 amekiri kwamba yeye anafanya hizo biashara na anasema yeye ndo kazi zake zinazomuingizia kipato, yeye hazururi.
Ya kweli amekiri.
Na inakuwaje sasa mashabiki wa Simba mnafikia hatua ya kwanza kuzodoana, kurushana maneno yasiyofaa kwa kile kitu ambacho mnaamini kwamba mnajenga timu yenu?
Ndio maana nimesema slogan ya Simba wazee wetu po wao walikuwa sawa sawa, na ndio maana wameanzisha slogan ya Simba nguvu moja. Maana nini ya nguvu moja? Nguvu moja maana yake ni ushirikiano wa pamoja. Usipokuwepo huo nguvu moja hakuna. Kila mtu manake anaenda kivyake. Lakini wenzetu slogan yao unaijua, daima mbele nyuma mwiko. Kwa mimi nilioenda shule neno daima manake muda wote nitakuwa sehemu hiyo. Sawa eh? Siwezi kuwa sehemu nyingine, muda wote nitakuwa sehemu hiyo. Lakini naona wanashuka kama hivyo, wamekaa kileleni lakini unakuta wanashuka. Sasa hiyo neno daima lina maana gani? Kwa hiyo ni wao wametafuta slogan ambaye inadumu kwa muda mfupi inaisha. Kwa hiyo neno daima pale halipo. Lakini wao ndio wanaitumia kwenye slogan yao. Sasa Simba tuko hivyo. Simba ni nguvu moja, ni ushirikiano wa pamoja. Kama ushirikiano wa pamoja, lolote litapotokea shida, tuwasiliane, tunaweza tukakaa tukazungumza. Sio lazima kwenye media ukamjibu mwenzako kwenye media kwa sababu alizungumza kitu fulani. Haipendezi, haiswi. Sisi ni wana Simba, tunajua jinsi gani ya kuwasiliana na kukutana na tukabadilishana mawazo. Kwa hiyo nimwambie tu bwana Kisugu, tunamkubali mwana Simba mwenzetu, wote tunajenga Simba moja, tunazungumza kwa pamoja, lakini inapotokea mistake ndogo kama hiyo isiwe sehemu ya yeye kwenda kukashifu watu kwenye kazi zao, kwa sababu hajamtaja GB tu. Sawa, wanauza chips wako wengi, ila GB yeye na yeye aliona kwamba nimeguswa, kwa sababu katika watu ambao wamemzungumzia Chasambi yeye ni mmoja wapo. Kwa hiyo moja kwa moja anaonekana kamgusa, na ndio maana akasema yeye kanificha mimi, lakini mimi yeye namlenga moja kwa moja. Ipo kauli ambayo ameongea, mimi siwezi kuongea kwa sababu hiyo yeye ndo anafahamu, alimwambia, mimi sikuisikia, ila yeye anaifahamu, Labda amemwambia ama amesikia sehemu yoyote, lakini siwezi kuzungumzia kitu mimi sina uhakika nacho na wala ushahidi nazo, kwa sababu hatupo kwa ajili ya kuchonganisha Simba wenyewe kwa wenyewe tulumbane. Huu ni muda sasa wa kushikamana wana Simba, na ndio maana tulikata keki juzi ya upendo, kuamaanisha kwamba vijana wetu tuko nao. Mtoto hata akifanya kosa ukimwadhibu ndio sio mwanao, maanake bado ni mwanao, ila unamuonya ili mradi aende kwenye misingi sahihi, ili baadaye asije kupata shida katika maisha yake. Na ndio wana Simba tuko hivyo. Leo hii tunakumbuka marehemu hapa hayupo, kiongozi wetu ambaye ndo alikuwa mwenyekiti wa usajili Zakaria Anspop, alishawahi kumsikia lungu Chama kwenye mechi za dabi. Chama alikuwa hachezi vizuri, akamwambia kwa nini hujitumi kwenye mechi za dabi? Mbona mechi za kimataifa unapambana na mechi nyingine? Kwa nini mechi hii? Umeona bwana? Lakini Chama mwisho wa siku msimu ule ule mechi ya FA Simba anashinda goli 4-1, wananchi wanavunja timu. Chama alifunga na aliassist kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo bila kumfanyia vile, maana Chama angeendelea kufanya yale yale. Kwa hiyo kumwambia kijana wako ukweli sio sehemu kwamba umemkosea, ni sehemu ya kumjenga ili mradi arudi akae kwenye mstari ili aendane na wakati, aendane na sisi tunavyohitaji. Kwa hiyo isiwe sehemu mtu katoa maoni yake basi mtu tu anakurupuka anaenda kuwatukana watu. Maana bora umtukane mtu mmoja, lakini ameenda kusema wana Simba waliumia, wana Simba walikuwa ni wengi. Kwa hiyo ukisema wana Simba wauza chips wako wangapi nchini? Si wako wengi. Ukisema bodaboda wana Simba wangapi wamejiajiri kwenye bodaboda? Ukisema bajaji wangapi wamejiajiri kwenye bajaji? Kwa hiyo wanaendesha vyombo vya usafiri, vyombo vya moto, manake wao hawaujui mpira. Wamesomea kuendesha vifaa tu vya moto katika maisha yao, ila yeye ndo atakuwa anaujua mpira. Kwa hiyo kwenye kitu hicho namuomba abadilike, aachane na hizi kauli, sio njema na haziwezi kuijenga Simba yetu kwenda nchi ya ahadi. Kwa hiyo namuomba abadilike, kila binadamu ana mapungufu kwenye hili, tusonge mbele, tuendeshe Simba yetu. Na kama leo tuna mchezo mgumu, tuna mchezo mkubwa, tunaomba dua kwa pamoja, Simba leo iweze kupata ushindi, maisha yaendelee.